Shamra shamra za kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2025 zimeanza kwa mbwembwe kweli kweli. Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Zitto Kabwe amefunguka mengi kweli kweli alipokuwa akifanyiwa mahojiano katika kipindi cha Kasri la Kikeke Crown Media. Zitto amefunguka mengi kweli kweli kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2025. Kubwa zaidi ni vyama pinzani kuungana ili kuiteketeza CCM katika uchaguzi wa mwaka wa 2025. Utakwenda kufahamu mengi ambayo ameyazungumza Zitto Kabwe. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha niweze kunukuu kile ambacho amekizungumza kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Na nukuu, sisi hatuendi kwenye uchaguzi ili kushindana na Chadema, tunakwenda kuungana nao ili kuiondoa CCM madarakani. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Hapa Zitto anamaanisha kwamba lengo lao ACT Wazalendo, lakini pia Chadema na vyama vingine ni kuungana kwa pamoja ili waweze kuiondoa CCM madarakani. Ikumbukwe tu ya kwamba lengo la kuungana vyama hivi vya siasa ni kwamba watachagua rais mmoja ambaye atasimama na mwakilishi kutoka CCM wagombee katika nyadhifa ya urais. Lengo la muungano wao ndilo hilo. Ndio maana Zitto Kabwe anasema kwamba ACT Wazalendo hatushindani na Chadema, bali wanakwenda kuungana na Chadema ili kuweza kuitoa CCM madarakani. Kwa maana vyama pinzani wanaamua kuunganisha nguvu ili kuitoa CCM madarakani. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kutokana na kauli ambayo ameizungumza Zitto Kabwe kwamba wao ACT hawashindani na Chadema bali wanaungana na Chadema ili kuitoa CCM madarakani? Je, wataweza kuitoa CCM madarakani? Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Bye bye.